Rais wa Ukraine ameapa kuviondoa vikosi vya Urusi nchini mwake na kurejesha maeneo yote yaliyonyakuliwa. Hali ya utulivu imeshuhudiwa nchini Sudan katika siku ya kwanza ya utekelezaji wa makubaliano mengine ya kusitisha mapigano. Na Uganda imeanza kufanya mazishi ya wahanga wa shambulizi la kigaidi lililotokea mwishoni mwa juma. Habari kamili. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameapa kwamba Urusi haitaweza kuyadhibiti maeneo zaidi ya ardhi ya Ukraine na pia inapaswa kujiandaa kuyapoteza maeneo yote iliyoyakamata tangu kuanza kwa vita zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Akizungumza kupitia hotuba ya kila siku kwa taifa, Zelensky amesema hakuna njia nyingine isipokuwa kuviondoa vikosi vyote vya Urusi ndani ya ardhi ya Ukraine. Amesema hilo tayari linashuhudiwa kwa vikosi vya Ukraine kusonga mbele kuikomboa nchi hiyo. Zelensky ametoa matamshi hayo wakati Umoja wa Mataifa umeituhumu Urusi kuwa inaendelea kuzuia kufikishwa misaada ya kiutu kwenye maeneo inayoyadhibiti mashariki mwa Ukraine ambayo yameathirika na mkasa wa kushambuliwa kwa bwawa kubwa la maji la Kakhovka. Mkuu wa misaada ya kiutu umoja huu nchini Ukraine, Dennis Brown, amesema Moscow imekataa ombi lao la kuyafikia maeneo hayo yaliyo chini ya udhibiti wake wa kijeshi. Khartoum. Hali ya utulivu imeripotiwa nchini Sudan wakati pande zinazopigana zikijaribu kwa mara nyingine kusitisha mapigano baada ya miezi miwili ya mapambano makali. Wakazi wa mji mkuu Khartoum na mji pacha wa Omdurman wamearifu juu ya kuwepo hali ya utulivu kwenye saa za mwanzo za utekelezaji makubaliano mapya ya kusitisha vita yaliyoanza kufanya kazi asubuhi ya siku Jumapili. Usitishaji huu mapigano wa siku 3 umeafikiwa kuelekea mkutano wa kimataifa ulioandaliwa na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kuchangisha fedha za kusambaza msaada wa kiutu nchini Sudan. Mkutano huu unaofanyika leo unalenga kupiga debe upatikanaji kiasi dola bilioni 2 zinazohitajika kuwasaidia wale wenye uhitaji nchini Sudan kwa mwaka 2023. Sudan ilitumbukia kwenye machafuko mnamo Aprili 15 baada ya kuzuka mapigano kati ya vikosi vya jeshi la taifa chini ya uongozi wa Jenerali Abdel Fattah al Burhan na mkuu wa kikosi cha wapiganaji wenye nguvu cha RSF Jenerali Mohamed Hamdan Daglo.